Kweli sikosei. Habari ndugu mwanafunzi, nimerudi tena kwenye kipindi chetu cha Kiswahili baada ya kupata mapumziko mafupi. Tulikuwa tunaangalia kipengele cha fani, sasa hivi tunaangalia kipengele cha pili ambacho ni maudhui. Maudhui ni nini? Maudhui ni nini? Maudhui ni nini? Maudhui ni jumla ya mawazo ya msanii au mwandishi katika kazi yake ya fasihi. Maudhui ina vipengele vitano, navyo ni A, dhamira. Kipengele cha kwanza cha maudhui ni dhamira. Dhamira hiki ni kipengele cha kwanza cha maudhui, kinaitwa dhamira. Cha pili je? Cha pili ni ujumbe. Pili ni ujumbe. Kwa cha kwanza dhamira, cha pili ni ujumbe, cha tatu migogoro. Cha tatu ni migogoro. Cha tatu ni migogoro. Cha nne je? Cha nne ni nini? Falsafa. Cha nne ni nini? Falsafa. Cha nne ni falsafa. Je, cha tano ni nini? Cha tano ningependa nikuachie ndugu mtazamaji ili uniambie kama kazi ya nyumbani. Tuanze kuchambua cha kwanza, dhamira ni nini? Dhamira ni nini? Dhamira ni nini? Dhamira. Dhamira ni nini? Ni mawazo ya msanii au mwandishi katika kazi yake ya fasihi. Kwa dhamira ni mawazo ya nani? Ya mwandishi au msanii katika kazi yake ya fasihi. Kumbe mawazo au hizo dhamira inaweza kawa rushwa. Rushwa ni wazo la mwandishi, ndio maana anaandika kitabu anaweka dhana ya rushwa. Ile dhana ya rushwa ni dhamira, ni mawazo. Kumbuka ndugu mtazamaji. Twende B. B ni ujumbe. B ni ujumbe. Ujumbe ni nini? Ujumbe ni funzo au mafunzo. Ujumbe ni funzo au mafunzo tunayoyapata baada ya kusoma kazi mbalimbali za kifasihi. Ndio maana ya ujumbe. Kwa mfano, umesoma kitabu cha Kilio Chetu kilichoandikwa na Medical Aid Foundation. Taja ujumbe uliopata. Ili upate ujumbe lazima ujue dhamira. Kwa mfano, kuna dhamira ya mapenzi katika umri mdogo. Hapo tunaongelea tamthilia ya Kilio Chetu. Ujumbe unapatikana vipi? Ujumbe tunaangalia athari, madhara ya mapenzi katika umri mdogo. Hapo tunaweza tukapata madhara ya mapenzi katika umri mdogo. Unaweza kawa mimba za utotoni kwa wasichana au maambukizi ya magonjwa mbalimbali ya zinaa kama vile kaswende, ukimwi na mengineyo. Ndio maana ya ujumbe. Kwa ujumbe ni